Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Njooni bwana, njooni. Wananchi watawapokea bwana. Nyie mnakuja nyumbani kabisa.
Nyumbani hapo hapo nyumbani.
Kabisa kabisa.
Vipi lakini naona mambo alhamdulillah.
Wallahi hivyo hivyo, taratibu taratibu.
Ya,
Naendelea kidogo kidogo.
ndio. Ya, sisi tunafuatilia kwa mbali tu. Tunafuatilia ni kila kitu, yani maendeleo ya timu na mengine, tunaona kweli Mungu anajalia.
Wallahi alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri. Timu tunapata matokeo. Mwaka jana ilikuwa hivi, tumepata matokeo mwishoni kidogo tuka slip up, lakini mwaka huu tunataka tu focus zaidi inshallah.
Ya.
Tumalize pia.
Yes, unajua nani binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Haiwezekani kila msimu iwe ndo kuanza vizuri alafu kumaliza vibaya. Lazima kukaa kufikiria ni wapi tunakwama, kwani tusiendelee tulivyoanza.
Yeah.
Kwa hiyo lazima marekebisho yawepo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Anasoma hapa, anasema bwana, kuna mtu mmoja simtaji jina bana, ameanza kunenepa toka umeondoka.
Yule defender ni babu au sio?
Hawa watu wanamtani sana watu wa Yanga.
Nakwambia wachezaji wao wengi huko walikuwa ndo hawajielewi, yani hawajui, yani kuna mtu ajui hata position yake, lakini najua wanatusubiri kwa hasira huko, na hilo tunalijua.
Ya.
Kwa hiyo inabidi tujipange, yani sawa sawa.
Sawa kabisa, hiyo ni muhimu sana. Na experience hiyo ndio itawasaidia pia timu yenu.
Yeah.
Yeah.
Ina nzuri zaidi ni kwa sababu kocha kama kidogo anajua, anaelewa mazingira ya huko kwamba kuna kila kitu, yani kuna hata mambo ya nguvu za, yani kuna kila kitu, nguvu za giza na nini na nini.
Yeah, ni kweli.
Kwa najua kwamba atakuwa makini sana.
Yeah, ni ndo mpira wa Afrika, kwa hiyo you just need to be ready. Nakuja huko, mtakuja kucheza. Yeah.
Yeah.
Karibuni, karibuni sana. We're very proud of you, wana Yanga wenzetu. Mshapita hapa nyumbani bana, nyinyi mshakuwa familia.
Yeah.
Sisila, haya, mkuja hapa basi mkipata nafasi kama mtataka kutembelea wenzenu karibuni pia.
Nyumba kweli. Haya, asante. Tukipata nafasi kama ikipatikana tunaweza kupita kwa kuwasalimia kweli kabisa.
Yeah. Amira, say hello.
Hello, how are you?
Amira, unamkumbuka Tuisila Kisinda?
Hi. Tuisila Kisinda
Hebu nionyeshe Tuisila yuko wapi?
alikuwa anakimbia hadi nje ya uwanja. Sasa hivi anacheza mpira wa Barcelona, hamna kukimbia sana, ni kugusa touch moja moja.
Unamkumbuka Fiston? Tuisila ukimbii sana huko eh?
Hamna akimbii. Ni kugusa touch moja moja yani.
Lakini Fiston nikwambie,
Yeah.
quality ya football ya sasa hivi,
Ndio.
quality ya football sasa hivi inataka vitu vyote, inataka technical, inataka tactical, na ukiongezewa na speed sasa ndo kitu cha ajabu kinakuwa.
Ya, kama Mbappe unaona inamsaidia.
Mbona Mbappe movement zake? Yaani kuna saa unasema kabisa huyu kinachomsaidia hapa ni pesa aliyokuwa nayo.
Ya, ni pesi ndio inamsaidia zaidi, alafu anacheza na fundi kama Messi. Yaani Messi akuangalia sekunde moja inatosha, kashakuwekea.
Eh. Sasa
Atafunga bao nyingi sana.
ni kweli. Na angalia kwa mfano sisi unajua jana mabingwa tumechukua ubingwa wetu jana, Liverpool.
Ya.
Ukimwangalia pia Klopp, wachezaji anaowachukua pia sifa yao ya kwanza lazima wawe na speed.
Ona speed ya. Kweli.
Yeah. Speed yani ni kitu ambacho ukiongezewa sasa na technical ndo balaa inakuwa.
Ya, ndio inakuwa balaa kabisa.
Yeah.
Kweli.
Lakini kupongeze bana Fiston kwa sababu performance yako ya huko imekupa mpaka nafasi ya kwenda Berkane.
Ndio.
It's a big performance. Hongera bwana.
Ya. Shukrani, shukrani.
Bwana. Endelea kumwomba Mungu, weka jitihada kubwa.
Ya.
Ya, tunazidi kupambana, unajua sio rahisi lakini ndio hivyo. Yani striker, yani tuko sijui strikers karibia 9, koni mzunguko. Nakwambia ni hatari. So yani tunashindana tuangalie inakuwaje. Kwa hiyo ambaye anafanya vizuri ndo anachukua hiyo nafasi, kwa hiyo anaendelea kucheza, unasubiria akifanya vibaya ndo unaona ingia. Kwa hiyo inakuwa ndo kama hiyo.
Ndio unapewa nafasi. Hiyo bwana ni kubwa sana.
9 sio rahisi.
Alafu sasa lakini mimi kwangu mimi nitakwambia the positive part ambayo mimi naichukua ni nafasi ambazo ziko very limited za foreigners kwenye ligi ya Morocco.
Yeah.
Alafu foreigner wanapata nafasi.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana.
Ya, ni kitu kikubwa kweli. Kwa sababu kuna
Kwa sababu niambia, it's just four players, si ndio? Ambao ni foreigners wanaruhusiwa.
ya 4 players. Kuna muda inakuwa hata changamoto nani akae nje, nani aondolewe kwenye nani ile nani 18.
Imagine.
Kwa lazima kuwe na mmoja nani foreigners ambao lazima wa nani wasishiriki.
So hebu nieleze kitu kimoja. Foreigners mwisho wa nne kusajiliwa au kucheza mwisho wa nne?
Kucheza mwisho wa 4. Cheza kaka. Kucheza ndo mwisho wa 4.
Kusajiliwa wangapi?
Kusajiliwa hapa tuko wangapi?
Kama nyewe mko foreigner wangapi?
Tano. Tuko 5.
Hawa tano. Sababu nitakwambia kuna mchezaji nilikuwa namfuatilia.
Ah.
Jana kafunga yule Adama Ba anacheza, alikuwa yuko Berkane, ni mchezaji kutoka Mauritania.
Ya Adam. Ya. Ya.
Anacheza national team ya Mauritania. Unajua mzunguko wa kwanza najua hakuwepo kwenye timu.
Ya.
Unajua mzunguko wa kwanza hii first round ya season hii hakuwepo kwenye timu.
Ya.
Kwa hiyo sasa uko wewe, Tuisila, Adama, alafu ule central defender wa Burkina Faso, si ndio?
Burkina Faso.
Dai.
Dayo. Kuna yule namba 10 yule Mkongomani na kuna yule
Na yule Mkongomani. Mko sita basi.
midfielder yule ni Msenegali.
Senegal.
Mko sita, kwa hiyo
Sita, sita.
Tuko sita. Tuko sita. Ya, tuko sita. Kwa lazima wawili wawe nakaa nje, yani wasio kwenye 18 kabisa, yani kila game. So inakuwa ni changamoto.
Hiyo mimi bana, hiyo mimi siipendi kabisa hiyo.
Hiyo ina nani inaboa sometimes.
Hiyo sio. Unakuta mchezaji yuko fit, ana kila sababu ya kucheza, anaambiwa tu bana weka kwa sababu ya regulations.
Lakini inakuwa ndo kama hivyo. Ya.
Vipi lakini mnaendeleaje? Ibenge?
Ya, poa, fresh kabisa yani.
Fresh.
Poa kabisa.
Tuisila mwalimu wako wewe.
Mwalimu wake Tuisila Kisinda.
Coach mzuri.
Kocha vizuri.
Ya.
Coach mzuri.
Aha.
Sawa, sisi bwana tupo, tuombe Mungu inshallah mwaka huu tupate nafasi kuchukua ubingwa,